Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuelekea katika pambano hilo la siku ya tarehe 22 pale Ulongoni Beach. Bado hujasema. Mwamba champion, inakuwaje mzee?
Fresh brother, vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, kwa nini Tyson?
Mashabiki zangu ndo waliona hivyo, wote wanampenda Ndonga kwa wakaona jinsi mfumo wangu na ucheza, jinsi nilivyo, wakaona kimo nini, wakaona kabisa huyu tumuite Tyson. Kwa hiyo ndio Tyson tu mimi nikamalizia wabongo. Kutoka tupo bongo, kwa mwenzangu wa Ulaya, mimi wa bongo, bongo kasema wabongo.
Unadhani kuna vitu unavyo vya Tyson?
Ya navyo na nazidi kufanya kazi, nitazidi kuwa navyo.
Unaenda kucheza na Oscar. Ukiacha tu mchezo wa Oscar, lakini hii ni dabi. Kila mmoja atataka apeperushe bendera kwa upande wake. Unaizungumzaje dabi ya Dar es Salaam kwenye upande wa ngumi?
Dabi ya Dar es Salaam, kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja leo kupima afya, tuko safi. Na tuombe Mwenyezi Mungu kati yangu mimi na mpinzani hadi tarehe 22 basi tuwe safi hivi hivi. Ili kutoka dabi yetu iishe, maneno yaishe, makelele mtaani yaishe. Ajulikane bingwa nani.
Kwa maana hiyo mtaani hapakaliki.
Mtaani hapakaliki, mtaani ni panaona kama bado mwezi, hata zimebakia bado wiki tu siku, lakini watu wanaona kama mwezi.
Maandalizi yako Tyson ya Bongo mpaka sasa yapoje?
Maandalizi yangu namshukuru Mungu, nashukuru kocha wangu, timu yangu Makatoni Pesa, maandalizi yanaendelea vizuri. Tushamaliza maandalizi. Sasa hivi tupo tunalinda weight, tunasogeza sogeza kidogo kidogo usiku ziende. Siwezi kusema najiandaa, muda ushaisha. Kwa hiyo tushamaliza maandalizi, tunangoja tufanye kazi.
Sawa. Oscar amesema we ni mdogo wake na amesema atadhihirisha hilo kwenye ringi kama we ni mdogo wake. Una nini la kumjibu?
Mimi namjibu kutokana na hata Tasha Mjuaji aliniambia Ndonga mdogo wangu. Nikiotieno Kenya alisema hivyo anaenda kucheza na mtoto mwanangu. Lakini kwenye ringi ndo alijua mimi mtoto au nani. Kwa hata mimi Oscar namwambia kati yangu mimi na yeye atajulikana mtoto nani siku ya Taifa Bambino. Kati yangu mimi na yeye naye atavaa Bambino kwenye ringi.
Huna hofu yoyote kwake?
Sina hofu na mpinzani wangu kutoka chache za dabi nyingi. Kwa hata yake nayo naona kawaida kwangu mimi. Kwa sijui kwa upande wake yeye anaionaje. Yeah.
Unadhani vitu gani umemzidi?
Yule nimemzidi vitu vingi, nimemzidi speed, nimemzidi nguvu na hata kwenye mechi yangu mimi naenda mzidi hata akili pia. Yeah.
Kwa hiyo akili yake itakuwa ndogo.
Itakuwa ndogo juu yangu kutoka vitu ninavyovifanya mazoezini. Nataka nivifanye vyote pale tarehe 22 Ulongoni Beach.
Hasani, unazungumziaje hii heshima mlopewa, kwanza kucheza main card, lakini pili kukutanishwa dabi ya Dar es Salaam?
Ni mshukuru promoter kwa kuangalia vipaji vyetu mpaka kaona tunastahili kusimama main card. Kwa hiyo nishukuru kwa hata mwenyewe pia nimefurahi kuchezeshwa main card kutokana na fight yangu ya kwanza kucheza main card. Kwa upande mwingine na heshima yake pia. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na naamini heshima ilipo na promoter basi na mimi nitaonyesha kwenye ringi heshima yangu ili nizidi kupata na main card.
Pressure ni kubwa sana kila unapopita safari ya beach, bado hujasema, mwitikio umekuwa mkubwa. Mliutegemea au mwitikio?
Kwa upande wangu mimi mwitikio nategemea kutokana na jijua kabisa Ndonga ni mtu mwenye mashabiki wengi Tanzania hapa au kwetu Mabibo ni mashabiki wengi kwa mabondia wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi nitegemea kwa upande wangu mwamko utakuwepo, na kama na kweli Mungu ajalia mwamko umeitika, timu yangu yenyewe Makatoni Pesa ni iko mbioni kabisa na siku kama zina yani kama siku zimeganda.
Timu inaona mbona ziendi?
Naona siku kama zimeganda kutokana na wenyewe akija mazoezini wakiangalia maandalizi yangu tu wanaona kabisa da siku ziende tumalize hii kazi tutulie kwanza, maneno yamekuwa yani uache maneno yote wanyamazishe midomo yao kwanza, maana koza mazoea kona kona. Kwa mimi tarehe 22 ndio kuonesha lula.
Neno lako moja kwa mashabiki ambao ndio watakuwa watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye ukumbi kulipia viingilio. Tumeona tiketi shilingi 5,000 na zimebaki siku 9 kama sio 10 kuelekea katika pambano lenyewe.
Kwa mashabiki wetu tunawaombea Mungu nao wajaliwe afya kama sisi mabondia mpaka sasa hivi tulivyo, wapate viingilio, wapate riziki za kuja kuangalia ngumi. Kiingilio 5,000, VIP 20,000. Ila hata mtu ukikosa 5,000, maana riziki hazifanani, wapo wanaokosa, mtu umekosa 5,000 na mimi hata kwenye TV unaweza ukakaa ukaangalia fight na ukaenjoy vizuri. Kwa hiyo nampenda Ndonga, nampenda Oscar, ata enjoy tu, lakini timu nakoza enda kuipoteza.
Bwana, shukrani mwana.
Asante sana.
Oscar, umepoa?
Niko poa kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fit kama chuma, mechi hata kama ingekuwa kesho. Yeah.
Naona umewaka.
Kikubwa Branding ni kitu muhimu, yani unapokuwa umependeza na kuwa comfortable kwa kila kitu. Yani hata kama ilikuwa nikolewa si asinichukulie tozi, ubishoni kawaida yangu, au sio bwana, ila safari ya beach mawe yatatoka.
Bei gani gharama chini mpaka juu?
Yani kwa haraka haraka ukipiga hesabu ya force 90,000, yani si chini ya 150,000 mpaka 200,000.
Imetulia hapo.
Yeah. Ana baya meneja wangu Ghalib Rashidi ana baya. Yeah.
Tofauti ya Knuckles team na timu nyingine ni nini?
Ndo kama hivyo, kwanza tunakuwa ni mabondia bora kwanza, ni gym bora pia, ubora wetu kwenye kila kitu. Ukiniangalia huwezi kunifananisha na boxers wengine, au ukiangalia mabondia na kozi huwezi kufananisha na mabondia wengine ki appearance wakiwa ulingoni, hata maisha yao ya mtaani. Yeah.
Unaenda kupigana na Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo. Kwanza hii ni dabi ya Mabibo na Manzese. Uliposikia taarifa kwamba una-approachiwa kwamba ukapigana na Hassan Ndonga, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Hii ngumi ni kazi yangu, au sio bwana? Mimi hata kama ningeambiwa kakaangu au mdogo wangu, yani zingepigwa tu, kwa sababu Hassan Ndonga ni mdogo wangu, kwao nyuma kwetu mbele. Na maana kwamba ishakuwa kazi, kwa sisi naenda kufanya kazi. Yeah.
Kwao nyuma kwenu mbele. Wazazi watakuwa wanafahamiana vizuri sana. Kuna story gani katika wazazi wanaongea, yani mama yake Hassan Ndonga na mama yake Oscar?
Kwenye masuala ya riziki bwana, kila mtu aga anasema mwamba ngoma uambia kwake, au sio bwana? Na hizi ishakuwa kazi, wao wenyewe wazazi wetu na imani wanajua kwamba hizi ni kazi, au sio bwana? Yeye kapewa baraka zote na mimi nimepewa baraka zote. Kikubwa tu hivyo tukupata mafanikio na nili.
Maandalizi yako yapoje kuelekea katika pambano hilo, tukiangalia zimebaki ni siku 10 hivi kuelekea katika hilo pambano?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yangu Knuckles Camp chini ya mwenyekiti Rajabu Ngemba, usimamizi mzuri pamoja na kocha wangu Rama Jaa, meneja yangu Garibu. Niko fiti kama chuma, hata kama mechi ingekuwa kesho, niko fiti mpaka chuma, kama chuma.
Unadhani vitu gani ambavyo umemzidi mpinzani wako?
Mpinzani nimemshinda vitu vingi sana, yani ukiacha boxing, yani sidhani sijui ni nani ambaye kamuita Tyson wa Bongo. Maana ukali wa Tyson unajulikana. Maana hata kama ungekuwa unasikia kwanza na Tyson, lakini mimi nahisi Tyson wa mchongo tu. Oscar Richard wanamjua, burudani zile za ngumi watu wengi waga wanazipataga sana kwangu, na mimi pia ndo nafanya sana watu wanaona ngumi kama mchezo rahisi. Kumbe ngumi sio mchezo rahisi, kwa sababu mimi nakwepa, nafanya nini, nafanya nini, anapiga hapa napiga hapa, naona rahisi. Ila ngumi sio mchezo rahisi kama unavyoniangalia kia appearance. Sina futi 6, lakini nikiwa kwenye kamba 6 hata mlete mtu wa futi 7 atakaa chini tu.
Mashabiki wa ngumi wana rosto. Unaahidi nini kuelekea katika pambano la tarehe 22 safari ya beach?
Kikubwa nachoahidi mashabiki zangu, najua wamemisi muda mrefu sana toka nilipotoka nchini Philippines. Kwa mara nyingine ndio tena narudi na dabi kali. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi tu wapenzi na wadau, mashabiki zangu, timu Oscar Richard, waje waangalie mawe, waje waangalie clean sheet zinavyopigwa, mapivot. Hivyo tu tumeandaa vitu vingi na kocha wangu tumefanya vitu vingi mazoezini. Na imani katika hizi raundi 10 haziwezi kutumika silaha zote, ni silaha chache sana ambazo zitamsimamisha yule.
Kapteni ana support kiasi gani kwa maana ya Mfaume Mfaume?
Kapteni hapa kwenyewe ilikuwa tumemwacha bado kapumzika, kwa sababu tukiwaga kambini tuna desturi sisi hatuna pa kwenda, ni kulala. Tukiamka kwa kocha mazoezini ni kulala. Ina maana tulipotokea ile jambo nimemwacha kapumzika, nimekuja kwenye interview. Masparring ninayopata ni mazito zaidi ya Mfaume Mfaume, Pius Mpenda, Itaba, maboxers wakali wote kama wanakuweka kati na kuchangia. Sidhani kama mpinzani anaweza kuwa na nguvu kama za Itaba, sidhani kama anaweza kuwa na maarifa kama ya Mfaume, sidhani kama anaweza kuwa na punch kali kama Pius Mpenda. Kwa ni bondia mzuri, simbezi. Taona safari ya beach siku hiyo, Oktoba ya moto, ulingo utaongea siku hiyo.
Ulingo utaongea, waambie mashabiki ambao ndio watakuwa wa kwanza kufika pale kununua tiketi kuingia safari ya beach. Ni pambano la kwanza Tanzania linaenda kuchezwa beach.
Kikubwa ni fursa. Pia amejitahidi kubuni Peak Time Media. Kwanza niwapongeze kwa ubunifu wao. Pia tiketi inapatikana kuanzia mapema tu kwa shilingi 5,000, VIP kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo mapema tu akifika pale ataanza kupata burudani kibao, kutakuwa na wasanii wa singeli kibao, watanali, baadaye tutakuja kuendelea na masumbwi.
Bwana Oscar, nasema shukrani kwa time yako.
Asante sana.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.